Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Nyuma yangu ni zizi la kisasa, zizi la mfano lililojengwa katika kijiji hichi cha Rubanda kwa udhamini wa Frankfurt ambao wamewezesha wanakijiji hawa kuletea zizi la kisasa hasa kujikinga na wanyama wakali ikiwa ni pamoja na simba na wanyama kama vile fisi. Hawa ni baadhi ya wanyama ambao wanaleta migogoro baina ya binadamu na wanyamapori hasa katika vijiji hivi ambavyo vimepakana na hifadhi ya Serengeti. Lengo ni kuhakikisha kwamba migogoro hii inakwisha kabisa na wananchi wanaishi vizuri na kwa urafiki kabisa na wanyama hasa katika hifadhi hii ya Serengeti. Mimi ni Prince Emma, endelea kufuatia Serengeti TV. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Nyangi Sirocha Machota, ni mama wa mwathirika aliyeathirika na simba waliofika hapa kula ng'ombe wake. Simba waliingia hapa mnamo saa 8 usiku, wakavamia zizi na kuanza kushambulia ng'ombe. Nikataarifu mwenye mtendaji, nikamtaarifu mwenyekiti, lakini simu zao hazikupatikana kwa usiku. Ila mtendaji asubuhi nilimpigia saa 12 akawa amepokea, na yeye akajulisha serikali kuu, akajulisha watu wa TAWA wilayani. Basi usiku ule sisi tulifika tukahangaika, tukawafukuza wale simba wakaondoka. Vijana wa majirani walifika wakawafukuza wakaondoka, na sisi tukafika, wanawake tulikuwa wengi na wanaume wakaja. Kijana mmoja alikuwa na pikipiki akawa anazunguka anazunguka anawatafuta simba, hakuwaona. Ng'ombe wakati huo sasa wameshakimbilia porini, wakawatafuta, wanawafuatilia, wanakuta mzoga, wakifuatilia wanakuta mzoga. Wakaokota ng'ombe watano ambao walikuwa ni nani wameliwa lakini hawajamalizika, na wengine wakaliwa wakapotea kabisa, wakarudi ng'ombe 31. Waliokuwa wamebaki kwenye zizi walikuwa 11, na wengine wakaingia kwa jirani. Asubuhi tukawakusanya wakawa wamebaki ng'ombe 31, na ng'ombe wote walikuwa 51. Kwa hiyo wakabaki 31. Huu msaada umetuijia muda mwafaka, yani tumefurahi sana. Nadhani serikali ikiona hivyo sisi tuko pembezoni mwa hifadhi, ikiwa inatuletea misaada kama hii, tutakuwa tunafurahi. Maana sasa sisi ni wahifadhi, hatuwezi kufanya nini simba akija naye anatusaidia kwa upande wa uhifadhi. Hata mtu mmoja mmoja hatuwezi kusema kwamba simba hatuwataki, tunawataka, na ng'ombe na ufugaji nao tunautaka. Sasa pamoja na kuwa tumeathirika, pia tumepata msaada, tumefurahi mno. Msaada huu utatufurahisha tena tuendelee kufuga. Vinginevyo kama mtu ameshaliwa na simba ng'ombe angekata tamaa, lakini kwa msaada huu nadhani mmetupa nguvu tena ya kujaza zizi hilo. Tumefurahi mno.
Majina naitwa Dr. Emmanuel Masenga, ni mtafiti mkuu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Kwa leo tuko katika kijiji cha Rubanda ambapo tunakamilisha ujenzi wa boma ambalo ni boma maalum la kuzuia wanyama pori wakali wasivamie mifugo. Boma hili tulilojenga leo ni boma la mfano ambalo lina upana wa mita 18 na urefu wa mita 15. Ukiangalia hili boma kwa nyuma, ni boma ambalo limejengwa kwa usanifu kabisa. Ni boma ambalo linaweza kuwekwa idadi ya ng'ombe 50, na boma hili limezingatia viwango vyote vya ubora na ni boma bora ambalo ni kwa ajili ya wananchi mbalimbali katika wilaya ya Serengeti kuja hapa kujifunza kutengeneza boma kama hili kwa ajili ya kupambana na matatizo ya wanyamapori wakali. Mkakati wetu sisi kama watafiti, tutaendelea na kufanya tathmini katika maeneo mbalimbali ambapo kuna migongano baina ya wanyamapori wakali pamoja na binadamu, na tungependa wananchi washiriki wenyewe katika ujenzi wa maboma, kwa sababu tumeshawapa elimu, tumeshawapa mfano wa maboma, na tutaendelea kusisitiza mashirika mbalimbali, Frankfurt Zoological Society na mashirika mengine kuendelea kutoa support, angalau 75% waweze kuchangia vifaa na mwananchi aweze kuchangia 25% ili angalau maboma haya yaweze kutengenezwa kwa baadhi ya maeneo mbalimbali kama mchango wa Frankfurt kwenye uhifadhi, lakini pia kusaidia mambo ya jamii na kipato cha jamii.
Jina mimi naitwa Revocatus Menei, ni mtafiti natoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Leo tuko hapa katika kijiji cha Rubanda, ni siku ya 5, tunaendelea na mafunzo kwa vitendo Kuhusu namna bora ya utatuzi wa migogoro kati ya wanyamapori wakubwa na wakali. Katika siku zilizopita tulifundisha ulinzi wa mazao, mbinu mbalimbali, lakini leo nyuma yetu tuko tunafanya mbinu ya kuzuia wanyama walao nyama wasidhuru mifugo. Kwa hiyo kinachofanyika ni wanafunzi wetu wako katika ujenzi wa boma bora, tunaita ni predator proof boma, ambayo yanasaidia kuwaondoa au kuzuia wanyama walao nyama kama simba, chui na fisi wasiweze kuzuru mifugo. Kwa hiyo mafunzo haya tumeyafanya kwa njia ya darasani na leo tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo maboma haya ni mbinu ambayo tumefanya maeneo mbalimbali. Tunatarajia kwenye zile mifugo ambayo wanayo, basi watapunguza sehemu ya mifugo na kuimarisha mazizi ili wasiendelee kupata hasara.
Jina ni Bahati Julius Masaba kutoka kijiji cha Bokore. Tuko hapa kijiji cha Robanda, tunajenga zizi la mfano la kisasa kwa ajili ya kudhibiti mnyama simba. Simba amekuwa shida sana, kila siku anakamata mifugo kwa sababu tuko karibu na vijiji vyetu viko pembezoni mwa hifadhi. Mimi nashukuru sana, nimepata elimu ya kutosha na nikirudi kijijini kwetu nitakuwa mwalimu wa kushawishi wenzangu kwa ajili ya kujenga hili zizi linalosaidia simba kutokuchukua mifugo na linasaidia sana binadamu mgongano wa binadamu na wanyamapori kupungua.
Jina naitwa Samira Haji, ni afisa mahusiano na mawasiliano miradi ya Frankfurt Zoological Society. Leo ni siku ya sita, tuko katika warsha na mafunzo ya jinsi ya kupunguza athari za migongano baina ya wanyamapori na binadamu. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna boma imara kabisa, zizi imara tunalojaribu kuwaonyesha wananchi wana vijiji ambavyo viko katika mipaka ya hii Serengeti, hifadhi yetu ya Serengeti, kwamba haya ndiyo aina ya maboma wanatakiwa kujenga, kutengeneza, kuweza kuwahifadhi mifugo yao wasiweze kupata madhara kutokana na wanyama wakali kama simba, fisi, chui, kwa sababu wako karibu kabisa na hifadhi. Ningependa pia kushukuru vyombo vya habari kama Serengeti TV kwa kuweza kuwa hapa katika warsha hii kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kuweza kusambaza habari ili wanavijiji na Watanzania wote waweze kupata habari hizi na kujua ni mbinu gani za kutumia wakati wa migongano ya baina ya binadamu na wanyamapori. Kwa kweli wanahabari wamekuwa katika mstari wa mbele kabisa kuspread habari hizi na taarifa hizi, na tunawashukuru sana sana sana.
Naitwa Rehema Elias Koka, ni kaimu afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya Serengeti. Nitoe wito kwa vijana hawa ambao wamepata mafunzo wakawe mfano kwa jamii yetu ili iweze kujifunza kutoka kwao namna ya kujenga mazizi haya imara ya kukabiliana na wanyama waharibifu.
Mimi naitwa Robert Samuel Masobeji, ni afisa wa uhifadhi kutoka Hifadhi ya Taifa Serengeti, niko idara ya ujirani mwema. Niseme tu kwa ujumla wake kwamba Hifadhi ya Taifa Serengeti kwanza inazungukwa na vijiji takribani 248. Sasa katika vijiji hivi tunatambua kwamba kuna changamoto ya wanyama wakali, lakini pamoja na hayo yote Hifadhi ya Taifa Serengeti kwa kushirikiana na wadau wengine tunashirikiana na jamii kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo hili la wanyama wakali.
Mimi naitwa John Lendoyan, ni afisa wa wanyamapori wilaya ya Serengeti. Wilaya ya Serengeti ina matukio mengi ya wanyamapori wakali na waharibifu, na hii ni kulingana na uhalisia na jiografia ya wilaya ilivyokaa. Kuanzia kijiji cha Merenga hadi Iharara ni urefu mbali sana, na vijiji vingi vimepakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Na uwepo wa maeneo mengi yaliyohifadhiwa ambayo ni asilimia ni karibu kilomita za mraba 8,000 na iliyobaki ambayo ni shughuli zingine za wananchi ni kilomita za mraba tu zaidi ya 2,000. Kwa hiyo utaangalia kwamba maeneo mengi, sehemu kubwa ya wilaya imetengwa kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo hakuna namna ya kuepuka changamoto hizi za wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pamoja na changamoto hizo, jitihada nyingi zinafanywa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii katika kudhibiti na kuhakikisha kwamba inapunguza changamoto hii kwa wananchi. Kuna mbinu nyingi sana ambazo tumeshajaribu na hivi sasa tunaendeleza mbinu hizo, ikiwa mbinu kubwa kwa sasa ni kuwashirikisha wananchi katika kudhibiti changamoto hiyo.
Tutakipeleka kwa wananchi wa Robanda, lakini pia tutawasiliana na wenzetu, maana sisi tumechukua na dhamana ya nyinyi wote mlivyotoka vijijini.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.